Kama inavyotokea leo, wanawake eti na wao husema wamewaoa wanawake wenzi wao, eh? Wanatamani nafasi ya nani? Ya wanaume. Na kuna wanaume wanaotamani wawe wanawake. Utalikuta jitu kubwa limelainika, limeegeza, utafikiri pweza aliyopigwa sawa sawa, mwanamume zima, oh, basi basi, umefahamu eh? Nalo linatamani liwe jana kike, haramu. Kila mmoja kapewa chake, mwanamume kapewa chake, mwanamke kapewa chake. Bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'dhin wa bima anfaqu, na kwa sababu ya kile walichokitoa, min amwalihim, ay bisababi ma manahahumullah. Mungu amewapa mambo mengi wanaume, kama watu hawajui, wanaume wamepewa mambo mengi kuwazidi wanawake. Moja, minal aqili, wanaume akili zao ni bora kuliko za wanawake. Hata ukimuona mwanamke anafanya mambo makubwa, sehemu kubwa anapata msukumo na nguvu zinazotoka kwa wanaume, lakini kidhati yeye mwenyewe ana mapungufu katika mlango huo. Hasemi shaharani hayo, anayasema mwenyewe Maula al-Mawali aliyewaumba viumbe. Sawa. Amewafadhilisha minal aqili watadbir, na suala la maendesho. Hata watoto waliozaliwa na mama peke yake, mama hawezi kuwasimamia na kuwalea watoto hao bila ya kupata msaada wa baba. Na ndio maana unaiona dunia leo imekuwa na matatizo makubwa, kwa sababu watoto wengi wamezaliwa sokoni, watoto wengi wamezaliwa na mama ntilie, watoto wengi wamezaliwa na akina mama wanaobeba zege, mwenyewe hajulikani. Kwa hivyo watoto wale hawana usimamizi, na kwa kuwa hawana usimamizi, watoto hao wamekuwa mashaka. Tunakwenda pamoja ha? Hivyo ndivyo tunavyoelezwa. Wa khassahum bihi minal kasabi, akawahusisha wanaume na uchumi, walinfaqi, na masala ya utoaji. Fahum yaqumuna ala nisai, kwa hivyo wanaume wanasimamia mambo ya wanawake, bilhifdhi, kwa kuwahifadhi, wariayati, kuwachunga, walinfaqi watadbiri, yote haya wanayasimamia wanaume. Qala Abu Suudi, Abu Suudi anasema watafdhilu lirajuli likamali laqili, kwa sababu akili yake iko sawa, wa husni tadbiri, wazanati rai, mawazo yake mazima, wa mazidi lquwa, na nguvu zake ni bora. Walidhalika, kwa sababu hiyo, husu, wakachaguliwa wanaume binubuwa. Tangu ianze dunia hajatokea mwanamke akawa nabii, eh? Wal imama, uimamu wa kutuswalisha, uimamu wa kutuongoza. Kimsingi uimamu ni wa wanaume katika Uislamu tunazungumza, eh? Tuko pamoja jamani? Uislamu unasema hivyo, na Mtume akasema Waislamu ikifika mahala wakampa majukumu yao Muislamu asiyekuwa jinsia ya wanaume katika Uislamu, Waislamu hao Mtume anasema ngoja kiama tu tena. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume na tunazungumza katika masala ya Waislamu. Tuko pamoja eh? Usiyatoe masala yetu katika Uislamu ukayapeleka masala haya nje ya Uislamu. Sisi tunausoma Uislamu na Waislamu. Hadhir tayib. Kwa hivyo ametuhusisha sisi na uongozi katika Uislamu. Lazima mwanamume ndio awe kiongozi. Ametuhusisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo.
Tayib, walwilayati, uongozi, washahadati, ushahidi, wajihadi, kwenda vitani, wa ghairi dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Sisi ni bora kuliko wanawake. Sawa. Fasalihatu, basi wanawake wema. Fasalihatu, tumalizie aya, wanawake wema, qanitatun, wanakuwa na sifa ya kuwa watiifu. Hafidhatun lilghaibi, wanakuwa na sifa ya kujiheshimu wakati waume zao hawapo. Sio mke wa mtu mume akiwa hayupo analikunja dira lake analichomeka katika nguo ya mwisho, yuko barazani pale anacheza nage mpaka ambiwe Vespa ya mumeo ile, ndo kachomoa akakimbilia, jasho linanuka ndani. Ndo we mume unafika ananuka jasho, alikuwa anagarauka katika nage hapo nje. Hao sio wanawake wema. Fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, huwa na sifa ya utiifu. Hafidhatun, huwa na sifa ya kujiheshimu kwa ajili ya waume zao. Lilghaibi, wakati waume zao hawamo. Bima hafidha Allah, kwa sababu Mungu amewaamrisha wajihifadhi. Na haya maelezo yamekuja kwa njia ya habari alipotwambia Mwenyezi Mungu fasalihatu qanitatun, hii qanitatun hafidhatun, hii yote ni nini? Ni habari, lakini inakusudiwa insha. Insha maana yake nini? Amri. Kwa hivyo Mungu anawaambia wanawake fasalihatu, wanawake wema wanatakiwa waweje? Qanitatun, wawe watiifu. Amri hiyo, eh? Lazima wawe watiifu, sio qanitatun huwa watiifu. Wawe watiifu. Amri lazima wawe watiifu. Hafidhatun lilghaibi, lazima wajiheshimu, hasa wakati waume zao wanapokuwa hawapo. Wake zetu sisi aktharia, unapokuwapo wewe mwenyewe ndio shungi, hijabu, nikabu, umefahamu, baibui, dira, suruali ndefu, ndio wewe mwenyewe upo mume. Ala, wakati ule ndio mke wa kuvaa kipedo bwana we. Maadamu wewe mume upo na mule ndani hamna mtu ambaye yule mke ni maharimu, wakati ule ndio mke wa kuvaa kipedo, avae kishumizi kinaonyesha kila sehemu, ili wewe mwenyewe uwe kila wakati kama umeonana na simba vile vinywele visimame vile, umefahamu? Lakini sisi bahati mbaya tulionayo, ukiwapo wewe mwenyewe ndio baibui, dira, shungi, nikabu, anakuchungulia hivi mke aka. Umefahamu eh? Inakuwaje? Inakuwaje? Huu wakati wa kuwepo wewe mume ndio wakati wa kujiachia mke. Anamuandalia mumewe chakula, mtoto wa kike amejiandaa, yuko vizuri. Inawezekana tokea kwanza tongea pili watu wakasamehe pilau kwanza, wakaamua kula biriani. Sio haramu. Mtu anakula na mkewe kama anakula na mkwewe. Mwingine anasema kabisa, mimi wakati wa kula usikae hapa. Aka we babu, yaani wakati wa kula mke asikae, akunawishe nani? Akulishe nani? Samaki akuchambulie nani? Ya Rabbi, we mtu gani? Subhanallah. Sikuozeshi mwanangu, atapata tabu eh? Fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, lazima wawe watiifu. Hafidhatun, lazima wawe wanajistiri na kujiheshimu. Lilghaibi, wakati waume zao wanapokuwa hawapo. Bima hafidha Allah, sababu kubwa Mungu ametaka wajiheshimu, wajihifadhi wakati waume zao wakiwa hawapo.
Umefahamu? Hadha tafsilun lihali nisai, hii ndiyo tafsili ya hali ya wanawake tahata riasati rajuli, anapokuwa yuko chini ya uongozi wa mwanamme. Wakad dhakara taala annahuna qisman, annahunna qisman, Mungu anawataja wanawake wako sehemu mbili. Qismun salihatun mutiatun, wako wanawake wema watiifu. Wa qismun, na kundi jengine, asiyatun mutamarridatun, viburi, jeuri, swali hataki, funika kichwa hafuniki, mke wangu kaa vizuri, humwambii leo usende nyumbani na shida na wewe, nakwenda kwa babangu. Ulikaa miaka 20 kwa babako, hivi kukosa kwenda wiki moja tu iwe tatizo? Alafu zamani unajua yalikuwepo mambo mazuri. Ilikuwa mtoto wa kike akiozeshwa angalau kwa mume anakaa miezi 6, hajaja kwanza kwa wazazi wake. Umefahamu? Ilikuwa heshima kubwa, lakini siku hizi sijui tumepotea wapi. Yaani mtoto wa kike kaolewa saa 12 ya jioni, anakwenda kwa mumewe saa 1 ya usiku. Kesho alfajiri eti mama, dada, shangazi, majirani wanajidai kupeleka chai ya asubuhi. Hamumuonei haya yule mkwe wenu? Hivi hapana haya hapo? Hujui leo huyu mtoto wangu kafanya nini na mumewe? Huoni haya? Aibu gani hiyo inaondoka Waislamu? Mibakuli, misufuria, tunapeleka maandazi, tunapeleka chai ya nini? Sikenda na mwalimu wake kule anaitwa Somo, maandazi si atapika tu. Na somo si vibaya, sio masomo wetu tu wa kutafuta ushahidi goli limeingia au la, hiyo sio kazi yao. Umefahamu eh? Kuna mechi zingine baina ya watu wawili wanacheza ile mechi, marefa wenyewe, malanzmeni wenyewe, shika vibendera wenyewe, umefahamu? Yule wa mezani mwenyewe wenyewe, umefahamu eh? Wakitaka kufunga goli la mkono wanaambizana hilo si hilo. Sahi anatuambia hivyo eh? Basi tumalizie darasa letu kwa leo. Iko hadithi ya Mtume inasema, inna min sharri nnasi inda Allahi manzilatan yauma alqiyama, mtu atakayekuwa na nafasi mbaya mbele za Allah siku ya Kiyama, arrajulu ni mwanamume, yufdhi ila mraatihi, anayekutana na mkewe, watufdhi ilaihi, na mke anakutana na mumewe, thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi, kisha kukicha kila mmoja anakwenda kukaa maskani. Nikwambie, nimeoa mimi, mke niliooa shekhe mpaka nachoka mimi. Au mwanamke na yeye anatoka kwenda kutangaza habari kwa wanawake wenzake. Siku ya Kiyama, mtu mwenye tabia hiyo mbele za Mwenyezi Mungu ana nafasi ngumu sana eh? Tayib, kwa kuwa muda wetu umekwisha, mimi ningeomba tusimame hapo tuje kuondokea wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao kundi la pili hilo ambao mmegundua kwamba hawako waaminifu, tabia zao si nzuri, mkiwakataza hawakataziki. Maelezo yatakuja. Allah subhana anatuamrisha tuwe na muamala nao gani? Ya Rabbi, kwa fadhila zako tunakuomba turejeshee nafasi ya uume kwa wake zetu. Tunakuomba utujaalie waume hafidhatun lilghaibi, utujaalie wake hafidhatun lilghaibi, utujaalie wake qanitatun, utujaalie wake abidatun, utujaalie wake qanitatun saihatun, utujaalie wake thayibatun wa abkara birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina Wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.